Hatimaye Tume ya Haki za Binadamu yachunguza mauaji ya watu wawili huko Pemba. Kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Khatibu Mwaichande huko Zanzibar amesema uchunguzi unaendelea kuhusu vifo vya Athmani Amadi Athmani na Amoru Hamisi Salim na kuwa mauaji hayo ni ukiukwaji wa msingi wa utawala bora, hususan utawala wa sheria. Taarifa iliyotolewa na THBUB iliyochapishwa katika ukurasa wao ndani ya jamii imeeleza vyombo vya habari vimeripoti kuwa wawili hao walichukuliwa na askari na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya wakiwa wazima kwa tuhuma kuhusishwa na wizi wa baskeli na matumizi ya bangi, lakini walirejeshwa siku ya pili wakiwa wamefariki. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Hatimaye kamishina wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Khatibu Mwaichande huko Zanzibar amesema uchunguzi unaendelea kuhusu vifo vya Athmani Amadi Athmani na Amoru Hamisi Salim na kuwa mauaji yao ni ukiukwaji wa msingi utawala bora, hususan utawala wa sheria. Maria Sarungi arejea nyumbani, asema yupo salama. Muda mfupi baada ya kusambaa kwa taarifa kudaiwa kukamatwa kwa Maria Sarungi jijini Nairobi, Kenya na watu ambao hawajafahamika, amejitokeza hadharani na kusema amerejea nyumbani na yupo salama, pia atazungumza hivi karibuni. Pia mwanasheria Fatuma Karume naye kupitia mtandao wa X ameandika kuwa thank you kwa nyote na kwa yeyote aliyehakikisha Maria Sarungi yupo safe. Nimeambiwa karudi nyumbani. Awali taarifa ilitolewa na shirika la haki za kibinadamu Amnesty International kupitia mtandao wao wa X imeeleza kuwa tukio hilo lilitokea Januari 12 mida ya saa 9 alasiri. Ni taarifa kutoka jijini Nairobi. Hatimaye muda mfupi baada ya kusambaa kwa taarifa kudaiwa kukamatwa kwa Maria Sarungi jijini Nairobi, Kenya na watu ambao hawajafahamika mpaka hivi sasa, amejitokeza hadharani na kusema amekwisha rejea nyumbani na yuko salama. Hatimaye mgodi wafungwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf ameagiza kusitishwa kwa shughuli za uchimbaji madini katika mgodi wa Lumuka uliopo kijiji cha Dilifu kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Aidha, mkuu wa wilaya ameagiza wakazi wa eneo hilo kuchukua tahadhari ikiwemo kuchimba vyoo vya kudumu mara baada ya kutembelea eneo hilo lenye machimbo ya dhahabu, kwa kiweka wazi idadi ya walioambukizwa kipindupindu kuwa ni watu 17. Ni taarifa kutoka Katavi. Hatimaye mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu ameagiza usitishaji wa shughuli ya uchimbaji madini katika mgodi wa Lumuka uliopo kijiji cha Dilifu kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Nondo atoa kauli, siwezi kukaa kimya kuwatii watu waliotaka kuniua. Mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo amesema hatonyamaza ili kuwatii watu waliomteka hata baada ya kumtishia kumuua. Nondo ameyasema hayo katika mahojiano na kituo cha Crown Media ambapo alipoulizwa anadhani andiko lipi lililosababisha atekwe, Nondo alisema ameandika kuhusu mambo mengi na kutoa njia mbadala ukiwemo mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba mwaka 2024. Abdul Nondo ameripotiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana alfajiri ya Disemba 1 mwaka 2024 katika kituo cha mabasi cha Magufuli na baadaye kwenda kutupwa Coco Beach akiwa na majeraha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo amesema hatonyamaza ili kuwatii watu waliomteka hata baada ya kumtishia kumuua. Hatimaye Tundu Lissu atoa kauli na muokoa Freeman Mbowe asiwe kama Mugabe. Makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema hatua yake katika nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho inalenga kulinda heshima ya kisiasa ya mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe, kwa maelezo kuwa miaka 21 aliyoongoza inatosha na hatakiwi kufikia hatua ya kufukuzwa. Tundu Lissu ameyasema hayo alipokuwa akihojiwa na kituo cha BBC. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema hatua yake ya kutaka nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho Inalenga kulinda heshima ya kisiasa ya mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe, kwa maelezo kuwa miaka 21 aliyoiongoza imetosha na hatakiwi kufikia hatua ya kufukuzwa. Aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Twaweza East Africa, Aidan Eyakuze, ametangaza kuondoka katika taasisi hiyo baada ya kuhudumu takriban muongo mmoja na anatarajiwa kujiunga na ushirikiano wa serikali ya wazi OGP. Katika uongozi wake ameongoza mipango ya mabadiliko iliyowezesha raia na kuimarisha sauti zao katika utawala, huku Twaweza ikipiga hatua kubwa katika kuendeleza dhamira yake ya kukuza serikali zinazoendeshwa na raia. Akifikiria safari yake ya miaka 10, Eyakuze amesema imekuwa heshima kubwa kutumika Twaweza. Najivunia sana kile ambacho tumefanikiwa pamoja na wafanyakazi wetu, washirika, wananchi tunaowahudumia. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Twaweza East Africa Aidan Eyakuze ametangaza kuondoka katika taasisi hiyo baada ya kuhudumu kwa takriban muongo mmoja na anatarajiwa kujiunga na ushirikiano wa serikali ya wazi OGP. Hatimaye dhamana ya Daktari Willibrod Slaa yatupiliwa mbali kwa kuhofia usalama wake. Balozi Daktari Willibrod Slaa amekwama kupata dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha kiapo cha kupinga Daktari Willibrod Slaa asipewe dhamana kwa sababu ya usalama wake. Akizungumza na waandishi wa habari, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika wakili Boniface Mwabukusi amesema kosa aliyokamatwa nalo Daktari Willibrod Slaa ni kosa ambalo lina dhamana na pia wanaofia kumshambulia, ndio maana ameshindwa kupewa dhamana kwa ajili ya usalama wake. Aidha, upande wa jamhuri umesema upelelezi haujakamilika na hivyo mahakama imeahirisha shauri hilo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Daktari Willibrod Slaa amekwama kupata dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha kiapo cha kupinga Daktari Willibrod Slaa asipewe dhamana kwa sababu ya usalama wake.